Baba, asante kwa sababu siku iliyokubalika ni leo na wakati uliokubalika ni sasa. Asante kwa wingi wa jeshi lako. Asante kwa wingu lako ambalo liko mahali hapa kuwahudumia watoto wako. Baba, asante kwa kile ambacho kinaenda kufanyika siku ya leo. Tunapoenda kuhitimisha maombi ya siku ya leo kwa habari za aibu zinazotesa maisha yetu. Kila mmoja Baba ukamwondolea aibu yake siku ya leo. Kila mmoja leo ikawe full stop kwenye changamoto anayopitia. Baba, ile changamoto ambayo imesababisha aibu kwenye maisha yake. Sizungumzii zile changamoto ndogo, nazungumzia zile unique changamoto ambazo zimeleta aibu kwenye maisha ya watoto wako. Tutakapokuita ukashuke na jeshi lako, ukawafungue watoto wako. Katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Tunaweza tukakaa tumpigie Bwana Yesu makofi. Asante praise team. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha waweze kupunga mkono? Na wangapi wana huzuni pia waweze kupunga mkono? Kuna watu wawili wana huzuni hapa katika maisha. Huzuni zitaondoka leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha tena kuwepo nyumbani mwa Bwana Dodoma. Hakunaga siku najisikiaga raha inapofika kila Jumatano. Nikiwaga sijapangiwa Dodoma, hata nikiwa damu moyo wangu naumia. Dodoma imekuwa kama nyumbani sasa. Lakini yote ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunahitimisha aibu itesayo. Na tulisema leo tutakuwa na maombi na kumsihi Bwana kwenye vile vitu vyote tulivyojifunza na kupita kwenye sehemu mbalimbali. Leo hii Mungu amalizane na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tulikuwepo kwenye yale maombi ya kwanza ya aibu itesayo? Na wangapi leo ni mara yao ya kwanza kwenye maombi haya ya aibu itesayo? Basi wote hatujachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipanga nisifundishe kabisa au nisiweke kitu, lakini nikiwa njiani Roho Mtakatifu akanikumbusha kitu ambacho akaniambia share kwanza na watoto wangu kwa muda mfupi, alafu tuingie kwenye maombi. Na napenda tu share alafu tuweze kuingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 19 tutasoma. Ni habari ya Samsoni. Tutaenda mpaka 29, kama mistari 10 hivi, na nitasoma. Waamuzi 16 mstari wa 19 mpaka 29. Ni habari ya Samsoni alipokuwa amelazimishwa sana na Delila ili amwambie siri ya nguvu zake. Na Samsoni kipindi alipofungua mdomo wake ndipo aibu ikaja kwenye maisha yake. Sasa Samsoni aliruhusu aibu ikaingia kwake kwa kushare siri ambazo hakutakiwa kushare na mtu yoyote. Lakini Samsoni, Biblia inatuonyesha akatoka katika hiyo aibu ambayo iliingia kwenye maisha yake. Na leo tutasoma na kujifunza kidogo kwa Samsoni ili tutakapoingia na sisi kwenye maombi ujue unasimama vipi. Kama Samsoni mbali na aibu yake aliweza kusimama na Mungu akampigania mwishoni, basi na wewe Mungu anaweza akakupigania. Bwana Yesu asifiwe.
Basi fungua na mimi Waamuzi 16 mstari wa 19, nitasoma. Naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samson adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomuona wakamhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samson ili atufanyie michezo. Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani akacheze mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samson akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia nipate kuziegamia. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwemo humo. Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samson alipocheza. Samson akamwita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipizia kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote. Ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu waliouawa wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliwaua wakati wa uhai wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma habari ya Samson, Biblia inaniambia alipomwambia Delila, Delila akawaita Wafilisti, akawaambia, nisikilizeni mara hii moja tu kwa Samson, ameniambia yote ya moyoni mwake. Na Delila alikuwa mwilini, lakini Delila alikuwa ana operate rohoni 100%. Ukimwangalia Delila unaweza ukamdharau, lakini Delila ilikuwa ni kama ni pepo, ni pepo kamili ambalo lilikuwa linajua na mbinu ya kuweza kupambana au namna ya kuweza kumwangusha Samson. Biblia ukisoma mstari wa 19 anasema, naye akamlaza usingizi magotini pake. Naye akamlaza. Angalia, ameambiwa siri zipo katika nywele zangu, lakini Delila hakwenda na wembe moja kwa moja. Delila alisababisha Samson hata kama hana usingizi, Samson apate usingizi. Alipopata usingizi Samson, ilikuwa ni rahisi kwa Delila kufanya anachokitaka. Adui ili atuletee aibu kwenye maisha yetu, adui haji ukiwa macho.
Adui aoperate wewe ukiwa unaona. Adui anasababisha kuna kitu kitokee kwenye mwili wako. Wakati umelala, wakati umepumzika, ulimwengu wa giza haujalala. Na watu wengi uharibifu wa vitu vyao na aibu kwenye maisha yao zimeingia wakati walikuwa wamefunga macho yao. Pale saa 6 usiku uliposema nimechoka sana, ngoja nilale, na wao wanasema sasa amelala usingizi na sisi tuamke. Ukiangalia wengi waliota ndoto usiku, na hivyo ndoto walizoziota ndivyo vilivyotokea kwenye maisha yao. Wengi waliota wamepata miscarriage ya mimba zao. Walipoamka asubuhi waliona damu zinatoka kwao. Wengi waliota wanafukuzwa kazi. Baada ya miezi kadhaa au siku kadhaa wakafukuzwa kazi maofisini. Ni nini anachokifanya adui? Adui ana operate pale ambapo mwili wako na roho yako imepumzika. Na watu wanaojua vita katika ulimwengu wa roho hawauachi usiku upite wote ukaisha. Mara nyingi wanaamka na wao kupambana. Nazi zinazovunjwa barabarani hazivunjwi mchana, zinavunjwa usiku. Watu wanaokuja kuwanga wakiwa wako wazi, wako naked, hawaji mchana, wanakuja usiku. Manake usiku kuna vitu vingi vya kiroho katika ulimwengu unaofanya kazi kwa spidi na kufanya vitu vingi, unasubiri wakati wewe umelala. Samson amemwambia Delila siri zake, lakini Delila uharibifu hajaufanya wakati Samson akiwa macho. Wakati wewe unaondoka ofisini jioni kama hivi, kuna watu wanakusubiria waweze kufanya uharibifu katika kile kitu unachoenda kukikalia kesho. Wakati wewe unasema kila kitu kiko sawa, afya yangu iko sawa, kuna watu hawalali kama Delila, wanakubembeleza kwenye magoti yao, wanakupetu kukuonyesha wanakupenda sana, ili waweze kufanya uharibifu kwenye maisha yako. Samson light angejua usingizi nitakaolala leo kuna uharibifu unaenda kufanyika kwenye maisha yangu, asingelala usingizi. Angesema leo sitalala kwa sababu Delila kuna kitu anakifanya. Lakini usingizi wa Samson, na Biblia inasema hakulala kitandani, alilala katika mapaja ya Delila. Haukuwa usingizi wa kawaida, ulikuwa usingizi ambao unamsababisha asitoke pale alipo. Kuna watu wanafanya biashara, aibu zinaingia, anaona kabisa ninaanza kupata hasara. Anaona kabisa nikiendelea na hii biashara ninafika mwisho mbaya, lakini usingizi ambao anao katika hiyo biashara hashtuki hata mara moja kwamba ninaenda kupata hasara. Ndio kwanza anaendelea na hiyo biashara. Kuna watu wapo kwenye mahusiano, taa nyekundu inawaka kwamba unapoenda unaenda kulala katika haya mahusiano. Inampigia kelele, lakini usingizi ambao wamekamatwa nao kwenye hilo eneo ni ngumu sana kuona kwamba kuna usingizi na Delila anataka kwenda kunyoa nywele katika kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ikaniambia, kisha akamuita akamnyoa, akavinyoa vile vishungi saba vya nywele kichwani mwake. Delila hakumnyoa yeye Samson, ila kuna mtu alikuwa anamsubiria Samson alale, alafu yeye aweze kuingia. Nguvu za giza zipo kwenye nyumba zetu, ziko maofisini kwetu, haziingii kwanza, zinasubiria tufanye uzembe fulani katika ulimwengu wa roho ili ziweze kuingia wakati sisi tumelala. Hawatusubiri tumekuja hivi kanisani, hawatusubiri tumefanya kila kitu, tunamsifu Mungu, hawafanyi hivyo. Wanasubiria wakati ambapo tumejisahau, hatusali tena, tumejisahau, hatumkumbuki Mungu tena, tumejisahau na vitu vingine. Wao ndio wanapata nafasi ya kuingia kwenye maisha yetu na kufanya uharibifu. Na Delila alihakikisha anamtafuta mtu ambaye ni mtaalamu wa kunyoa nywele bila Samson kushtuka. Nguvu za giza zikiingia kwenye maisha yetu, Uharibifu ukiingia kwenye maisha yetu unakuja kwa namna ambavyo ni ngumu sana sisi kushtuka kwamba nguvu za giza zimeshaanza kuingia na kufanya uharibifu kwenye maisha yetu. Zinaingia kwa namna na tabia nzuri ambazo hatutaziona. Kama ni rafiki, ni rafiki mzuri ambaye ataanza kukuintroduce kwenye tabia ambazo ni mbaya, na wewe hautaweza kuona kwamba hizo tabia zinakupelekea kwenye mauti. Kama ni mahusiano, utapata mkaka mzuri ambaye mtaingia naye, hautajua kwamba huyu mkaka kuna sehemu ananipeleka. Zilikuwa zinasubiria usingizi uingie kwanza. Usingizi ukishaingia kwenye maisha yako, anayetakiwa kunyoa anakuja na mkasi. Biblia yangu inaniambia akavinyoa vile vishungi saba vya nywele zake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Angalia, Biblia inasema baada ya kunyolewa nguvu zake zikamtoka. Angalia mstari wa 20. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Lakini hakujua kuwa Bwana amemwacha. Samsoni nguvu zinamtoka rohoni kabla hazijamtoka mwilini. Samsoni anapoteza nguvu. Nguvu ambazo Mungu alimuumbia nazo hakuzipotezea mwilini. Biblia ukisoma mstari wa 20, wa 19, nguvu zake zikamtoka. Nguvu zinamtoka wakati bado Samsoni amelala usingizi, hajaamka. Samsoni anapoteza kitu cha thamani bado akiwa yuko usingizini, hakioni kama amekipoteza. Samsoni anaamka, anajua bado nina nguvu zile zile. Anashindwa kujua kwamba katika ulimwengu wa roho kuna kitu kimefanyika akiwa amelala, na kuna uharibifu umefanyika akiwa amelala, na kuna aibu inaingia akiwa amelala. Yeye bado anaamka, anaendelea kufanya biashara ile ile, bado anaamka anaendelea kufanya kazi ile ile, bado anaamka anaendelea kufanya vitu vile vile, bado akiamini Mungu amemlinda, bado akiamini Mungu bado yuko pamoja naye. Lakini kuna uharibifu umefanyika usiku na Delila, na hakumwambia wakati ameamka, na huo uharibifu umesababisha nguvu zake zote zimeondoka. Wapendwa, aibu nyingi ambazo tumezipata kwenye maisha yetu hazikuja tukiwa tunaona kwa macho. Aibu nyingi ambazo tumezipata tumezirithi wakati sisi tukiwa bado hata tujaja duniani. Aibu nyingi ambazo zinatutesa kwenye maisha zimekuja wakati sisi bado tunamsifu Mungu, tunamwimbia Mungu, na hatujui kwamba kuna aibu imeingia. Samson akasema, nitaamka na nitakwenda nje na nitajinyoosha kama zamani, kama jana na juzi, alafu nitakuja kupigana na Wafilisti. Siwaogopi Wafilisti. Lakini Samson anashindwa kujua kuna kitu cha kiroho kimeshafanyika kwenye maisha yake, na kimeshaleta uharibifu na kimeshaleta aibu ambayo haioni kwa macho. Mtu akianza kusema biashara yangu naanza kupata hasara, hasara haijatokea kipindi umeanza kuona. Hasara ilishatokea katika ulimwengu wa roho. Kinachotokea kwenye ulimwengu wa mwili ni matokeo ya kile ambacho kipo kwenye ulimwengu wa roho. Mtu anaposema uzao wangu umeharibiwa, uzao haujaharibiwa kipindi ambacho ulianza kuona watoto wako wakivuta bangi, kipindi ambacho ulianza kuona watoto wako hawataki shule. Uzao uliharibiwa wakati wewe bado hujaamka, bado hujajua kwamba tayari kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kimeshafanyika. Shetani ameshafanya uharibifu na shetani amekaa pembeni na kuangalia. Delila baada ya kumnyoa Samson akakaa pembeni. Samson anaamka, anasema bado watoto wangu watakuwa na tabia nzuri, bado ndoa yangu itakuwa nzuri. Alafu anaenda anashangaa, anaanza kupigwa. Anaenda anashangaa watoto hawakamatiki tena. Anaenda anaangalia uzao umeharibiwa. Daktari anamwambia huwezi kupata tena watoto kwa sababu tayari kizazi chako kimeharibiwa.
Haribika. Lakini uharibifu ulifanyika saa ngapi? Uharibifu, kuna muda shetani alikuja tukiwa tumelala, tukiwa tunasema bado tunalindwa na Mungu, lakini kuna mlango ulitumika. Tuendelee. Mstari wa 20 anasema, lakini hakujua kuwa Bwana amemwacha. Bwana anamwachaje Samson? Bwana alimwacha Samson kwa sababu Mungu aliweka agano lake na Samson kwenye nywele. Kadiri ambavyo Mungu alikuwa akiziona nywele za Samson, Mungu alikuwa analiona agano lake kwa Samson. Na Mungu alipokuja kwa Samson akakosa kuziona nywele za Samson, Mungu akamwacha Samson. Bado ana mikono ile ile, ana miguu ile ile, ana umbile lile lile, lakini hana nguvu tena. Kuna uhalali walichokifanya cha kwanza kuondoa kwa Samson. Kuna uhalali ulitoka kwa Samson, Mungu wa Samson. Kuna uhalali ukaingia kwa Mungu wao anaitwa Dagon. Walichokifanya, waliondoa nywele ambazo Mungu aliweka agano kwa Samson, alafu akazipeleka kwa Dagon. Samson anatoka kuwa kwenye mikono ya Mungu, anaenda kukabidhiwa kwenye mikono ya Dagon, Mungu wa Wafilisti. Kuna watu uharibifu uliotokea kwenye maisha yetu, aibu ilipata nafasi kwa sababu kuna vitovu vyetu viko sehemu vinashikiliwa. Kuna watu nywele zetu ziko sehemu zinashikiliwa. Kuna watu kucha zetu ziko sehemu zinashikiliwa. Mungu anatamani kurejesha kitu kwenye maisha yetu, lakini kuna uhalali ambao wanao kina Dagon kwenye familia zetu unamsababisha Mungu akae pembeni. Hawa watu wanasema sio sisi ambao tulimpa nywele, ni wewe uliyempa nywele, lakini ni yeye aliyezitoa hizi nywele. Ni yeye alimwambia Delila hii siri, akaondoa nguvu zake yeye mwenyewe. Kuna uzao umekabidhiwa kwenye miungu ya kwetu. Kuna uzao wetu umekabidhiwa kabla hata sisi hatujaanza kuwa na watoto na familia, lakini uzao wetu ulishakabidhiwa kwenye hiyo miungu. Miaka na miaka tulikabidhiwa kwa kina Dagon. Sisi tumekuwa, lakini tunashangaa kuna vitu haviendi, lakini kuna uhalali umeingia kwenye maisha yetu ambao huo uhalali unapiga kelele na kusema hawa ni wa kwetu, sio wa kwenu. Mungu anatamani kufanya deliverance. Mungu anatamani kuondoa aibu kwetu, lakini nywele anazo Dagon. Mungu akija akiangalia anaona nywele zake, huyu ni Lewis, lakini nywele za Lewis hanazo Lewis. Nywele za Lewis wanazo kina mizimu kina Mpoli. Mizimu kina Mpoli nasema tulikabidhiwa na baba yake, tulikabidhiwa na babu yake, kwa nini mnazitaka hizi nywele? Wanapata uhalali. Na kwa sababu wana uhalali, kuna aibu haiwezi kaondoka kwenye maisha yetu mpaka tumeuondoa huo uhalali kwa damu ya Yesu, ndio aibu inaweza ikaondoka kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna kazi moja tu, aidha wao ama sisi. Tutalipa kila walichokichukua kwa damu ya Yesu, tutakikomboa kila walichokichukua kwa damu ya Yesu. Ujue ukishapata cha kwako cha uhalali, hamna unachokishikilia, ni rahisi kuwafukuza hawa jamaa. Lakini kama wana uhalali ambao unaendelea bado kushikilia kwenye maisha yetu, hata ukiwafukuza leo, ukitoka pale nje wanarudi kwako. Kitovu chako bado wanacho ambacho ni ngozi yako. Tunakiondoaje? Ni lazima leo tuseme kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani mara moja, kufuta hatia zote, kuondoa kila madeni wanaonishikilia, leo ni mwisho wao. Bwana Yesu asifiwe. Hem, tuende tumalizie kidogo. Biblia inasema Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Kitu cha kwanza walipomkamata wakaondoa macho. Kitu cha kwanza Wakaondoa macho. Jiulize, Samson aliyeua Wafilisti wengi, kwa nini hawakutaka kumuua kwanza? Kwa nini hawakutaka kumuua? Adui yako aliyeua ndugu zako na ndugu zako. Mimi ningekuwa ni Mfilisti, manake Samson alitakiwa kuuawa. Lakini wao walishajua principle katika ulimwengu wa roho. Wakishakuondolea nguvu katika ulimwengu wa roho, hata wakikuacha hauwezi ukafanya chochote. Ndio ulimwengu wa roho unavyofanya. Wanajua kabisa wamekupiga kwenye afya, hawahitaji kukuua tena. Wanakuacha. Utaishi kwa mateso miaka yako yote. Wanajua wamekupiga kwenye uchumi, watakuacha umsifu Mungu sana, watakuacha uimbe sana, lakini watahakikisha upati kazi popote. Watakuacha ufanye kila kitu, ushauri watu, lakini watahakikisha kipato chako hakizidi 5,000 kwa siku. Walipomkamata Samson, mbali na nguvu zake, cha kwanza wakatoboa macho. Badala ya kuitwa Samson mwenye nguvu, anaitwa Samson kipofu. Badala ya kuita mlokole aliyefanikiwa, sasa hivi wanakuita mlokole maskini. Badala ya kuita mlokole mwenye watoto, mwenye mafanikio, wanasema yule mlokole tasa. Wanakuacha Samson yule yule mwenye jina lile lile, mwenye Mungu yule yule, lakini wameweka aibu kwenye maisha yako. Walichotaka kwa Samson, wamuone Mungu wa Samson, lakini wauone upofu wa Samson. Watoto wakikua ukimwangalia Samson, waambie huyu alikuwa shujaa, lakini sasa hivi ni kipofu. Watu wakimuona Samson aliyeua jana wa Filisti, leo hii waweze kumtemea mate, leo hii wampige, kwa sababu Samson hana uwezo tena wa kuona. Walipoondoa macho, manake waliondoa uwezo wa yeye kuona na kusogea. Ni wao ndio wanaamua Samson leo aende mbele ama Samson leo arudi nyuma. Leo Samson aende kulia ama leo Samson aende kushoto. Wanapoleta aibu kwenye maisha yetu, kuna kitu wanakishikilia ambacho wana uwezo wa kutucontrol kwenye maisha yetu. Ni wao wanaamua leo tumpe mtoto au leo tusimpe mtoto. Ni wao ndio wanaosema kesho apate kazi au asipate kazi. Ni kwa sababu gani? Kuna kitu kinawapa uhalali. Kuna aibu wamezileta kwenye maisha yetu, na wao ndio wana control hiyo aibu. Biblia inasema walipomng'oa macho, wakamchukua wakampeleka mpaka Gaza. Sio Samson alipenda kwenda Gaza, sio Samson alipenda kubadilishiwa mazingira, lakini kwa sababu Samson haoni, walimbadilishia mazingira. Samson yule yule, lakini amebadilishiwa mazingira. Sio tena Dodoma, sio kwenye eneo ambalo Mungu alimuumbia na nguvu zake zionekane. Wamembadilishia mazingira, wamembadilishia mtu hadi wa kumuoa, wamembadilishia mpaka kazi aliyotakiwa kufanya ili Mungu aonekane. Wamembadilishia kila kitu, wamebadilisha kwenye maisha yake. Ni wao wana control. Aibu ambayo anayo inamsababishia, alitakiwa kuwa engineer, leo hii sio engineer, leo hii ni mwalimu. Alitakiwa kuwa mwalimu, leo hii sio mwalimu, leo hii ni engineer. Wamekubadilishia location ya kila kitu ili aibu yako ionekane kwa kiwango kikubwa. Biblia inasema alipopelekwa Gaza akawekwa gerezani. Alafu kibaya wakaanza kutumia nguvu zake, nguvu alizotumia kuwaua Wafilisti, wakaanza kuzitumia nguvu zake kuhakikisha anasaga ngano. Manake atazalisha sana, lakini atazalisha ndani ya gereza. Atazalisha sana, lakini ana limitation, hawezi kusogea kiwango fulani cha mafanikio. Watamwacha afanye biashara, lakini watalimit kiwango cha kipato chake. Watamwacha aingie kwenye ndoa, lakini watalimit asipate uzao. Watamwacha apate kazi, lakini kuna cheo, level fulani ya cheo hawezi kupata. Kuzalisha kwa Samson haikikuwa tatizo, alizalisha ngano sana, lakini ngano aliyozalisha walikula Wafilisti, hawakula ndugu zake. Ngano aliyozalisha haikutoka nje ya gereza. Ngano aliyozalisha hata yeye anapangiwa kiwango gani aweze kula na kiwango gani asile.
Nguvu zako bado watazitumia kwa ajili ya manufaa yao. Hujawahi kusikia kuna watu wanaitwa chuma ulete? Unafanya kazi sana lakini unawapa sana. Chuma ulete inawezekana sio mtu, chuma ulete inawezekana kuna magonjwa ambayo yako kwenye familia yenu. Alafu nguvu za giza zimekuacha peke yako usiumwe, ili ufanye sana kazi, uzalishe sana, ukasaidie ndugu zako. Kuna mkaka namjua, ndugu zake wote wamejaribu kila aina ya shule, kila aina ya kazi wamekosa. Wako sita, peke yake ye ni dokta wa kusoma na anapata mshahara mkubwa, lakini ni lazima asaidie ndugu zake wote. Kwa kama anapata milioni 10, yeye anabaki na milioni 2. Lazima wasaidie ndugu zake. Wamekuacha usage ngano sana, lakini usitoke kwenye gereza. Wamekuacha usage sana ngano, lakini usitoke kwenye gereza. Bado ubaki Gaza, usiweze kurudi hata kwenu kwa mzee wako Manoa. Wamekuacha upate sana, upate connection nyingi, lakini aibu inakusababisha usiweze kufanya chochote. Chochote unachokipata, mama anaumwa unalipia. Chochote unachokipata, baba anaumwa unalipia. Chochote unachokipata, kuna mdogo wako ana risiti unabidi ulipie. Chochote unachokipata, kuna mitobo imetobolewa inatoa unachokipata. Samson muda ukaenda, nywele zikaanza kuota kwenye kichwa chake. Nywele zinaota, Wafilisti hawajui kwamba nywele zinaota, wamesahau. Mungu anaanza kuziona nyota, nini nywele. Mungu anaanza kuliona agano lake. Bado Wafilisti wanamtesa Samson, bado aibu iko kwenye macho ya Samson, lakini nywele zinaanza kuota taratibu. Muda ukafika, nywele zikaota. Mungu akalikumbuka agano lake na Samson. Na Samson akawa mjanja, hakuwaita tena kuambia jamani nywele zimeota, ninyoeni nywele. Akakaa kimya safari hii. Kuna muda ukipitia changamoto Mungu akakutoa, kuna namna unajirekebisha urudi tena makosa. Leo Mungu akikutoa, kama uliingia kwenye aibu kwa sababu ya mdomo, basi leo hii ukitolewa mdomo ukanyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Tusirudie makosa tena tukarudishwa, badala ya kutobolewa macho sasa tukatakatwa mikono kabisa. Kama Mungu amekuachisha na huyo boyfriend kwa sababu alikuwa mlevi, mnywaji, mwizi, usirudi tena kwa boyfriend mwingine ambaye ni handsome lakini ni kibaka. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekutoa kwenye aibu, uliiba kweli, lakini Mungu akakusaidia ukarudishwa kazini, usiibe tena. Jifunze nywele wakati zinaota na mdomo wako nao umefungwa. Wakati nywele zinaota kuna zile tabia usizirudie tena. Kwa sababu Mungu akamwambia yule mwanamke, enenda zako umesamehewa, usitende dhambi tena. Manake aibu inatafuta mlango wa kuingia kwenye maisha yetu. Samson safari hii akajifunza, akasema nywele zitaota na sitawaambia kwamba nywele zinaota, kipara changu kinaanza kufunikwa. Kuna aibu zimeingia kwenye maisha yetu, lakini ashukuriwe Mungu, damu ya mwanawake inapiga kelele juu yako kila siku mbele zake. Mungu anakuona unapitia changamoto ya afya, kila siku unapitia changamoto ya afya. Baba akikuangalia hakuoni wewe wala haoni changamoto yako, anaona agano lake jipya la damu ya mwanawake juu yako. Mungu anasema huyu mwanangu, agano langu lipo ndani yake, nitaenda kwake, na kwa sababu agano linapiga kelele ndani yake, nitamuondoa katika hizo changamoto jioni ya leo. Wapendwa, Samson nywele zikaota. Zilipoota nywele, ndipo kipindi kile kile nywele zinaota, na wao Wafilisti wa nchi nzima wakasema leo tutasherehekea kwa Mungu wetu. Leo tutamdhihaki Samsoni. Leo tutamuita Samsoni atufanyie show mbele yetu, tucheze, tufurahi. Wakati aibu yako imefika kwenye peak point, wanasema ndo mwisho wake. Wakati wengine wanafurahi kwa wewe kuwa tasa, wakati wengine wanafurahi kwa wewe kufukuzwa kazi, wakati wengine wanakaa vikao wanakucheka, wewe unaumia.
Kuna muda Mungu anasema waache wawe wengi wakusanyike, aibu yako ifike mwisho. Bila kujua, nikiliangalia agano ndani yake, ninataka nimtoe huyu mtoto katika hiyo aibu. Kadiri aibu inavyozidi kuwa kubwa, na Mungu naye anataka utukufu wake uwe mkubwa ndani yako. Sometimes iache aibu ije inaiongezeke kadiri unavyopata mateso. Mwambie Mungu, ninajua kadiri utukufu wako utakavyokuwa mkubwa ndivyo aibu yangu inatakiwa kuwa kubwa. Samson kutoka kuwa mtu wa kawaida anaitiwa nchi nzima iweze kumwangalia sehemu moja. Inamwangalia sio Samson mwenye nguvu, Samson kipofu. Wanachokiona, wanaiona aibu ya Samson. Hawaoni ujasiri wa Samson, wanaona udhaifu wa Samson. Na Mungu akaruhusu Samson achekwe sana, Samson atukanwe sana, Samson adhalilishwe mbele ya watu sana, ili katika hao wengi utukufu wake uwe mkubwa sana. Kuna watu baada ya leo mtakuwa mnaimba nyimbo za furaha. Ujue masuala ya kiroho ni marahisi sana, eh? Tunaongea kama hivi na vinatokea. Hatima Samson iliharibika kwenye dakika moja ambapo alilala mapajani mwa Delila. Dakika chache tu za kunyolewa zilibadilisha hatima yake yote ikaharibika. Kama kuharibika kunafanyika ndani ya usiku mmoja, sekunde moja kwenye ndoto, the same sekunde moja ya kumwitia Yesu anabadilisha maisha yako pia. Watu tunaamini nguvu za giza zina nguvu sana, afu tunashindwa kuamini nguvu za Mungu zina nguvu sana. Unatenda kosa. Mtu akitenda kosa, kabla hajatenda kosa, anaamini Mungu anamsikia kabla ya kutenda kosa, si ndio? Ila akitenda kosa haamini amesamehewa. Ushaionaga hiyo? Ushaionaga ukishatenda kosa unaomba toba wiki nzima? Ushajiulizaga ni kwa nini? Unadhani Mungu asikii? Lakini kwa nini ukimuita unaamini Mungu amekusikia? Kwa nini ukiambiwa umelogwa unaamini umelogwa, lakini ukiambiwa Mungu amekusamea huamini kama Mungu amekusamea? Kwa nini ukiambiwa mtu fulani amekuchezea unaamini, lakini ukiambiwa Mungu amekubadilisha uamini? Kuna kitu hakiko sawa. Kinachotakiwa leo ni kuamini ninatolewa kwenye aibu yangu. Hilo tu. Hilo tu ndo analolitaka Mungu jioni ya leo. Hahitaji kitu kingine kutoka kwako. Anataka kuamini kwamba leo ni mwisho wangu wa aibu. Leo ni mwisho wangu wa aibu. Biblia inaniambia Samson wakamchukua, wakamleta uwanjani, wakamfunga kwa mnyororo. Alafu wakamweka, wakaanza kucheza michezo mingi, wanamfanyia dhihaka. Watoto wanacheza, wadada wanacheza, marafiki zake Delila wanacheka. Ndugu ambao walikuwa wanamdharau Manoa wanasema mtoto wako amesoma sana, ana sifa sana, wanamuona mtoto wao anapopata aibu. Watu ambao walitamani watoto wao kuwa kama Samson, leo hii wanamuona Samson tena hafai. Aibu imekaa kwenye mwili wa Samson. Biblia inaniambia Samson akamwambia yule kijana, nichukue. Kwanza wamemtoa gerezani wakamleta uwanjani, halafu hawakumwacha tu uwanjani, wakahakikisha hata kama ametoka gerezani, lakini pembeni yake kuna nguzo mbili, upande wa kushoto na kulia. Nguvu za giza zinaweza zikakuruhusu wewe kwenu utoke. Wewe usiwe na nguvu za giza, wewe usiwe na magonjwa, zikakuachia kabisa ukatoka kwenye hiyo laana, zikatoka kwenye huo mtego, ukatoka kwenye hilo gereza, lakini hazitakuachia uwe peke yako maisha yako yote. Kuna wasimamizi wawili wataachiwa wasitembee na wewe maisha yako yote. Utashangaa upo kazini, lakini ikifika muda fulani, miaka fulani, kuna kitu hakiko sawa. Utashangaa biashara yako inakwenda, lakini kuna muda inafika point fulani, wale wasimamizi wawili, nguzo mbili za Samson zinakufuatilia. Wamekuruhusu utoke kwenye gereza, maombi yamefanyika, kweli umetoka kwenye gereza. Ukijiangalia huko sawa na wengine, lakini kuna wasimamizi wanatembea na wewe. Hawaruhusu upige hatua kwa spidi, wanakuvuta. Hawaruhusu ufanye chochote, wanakuvuta. Hauko kwenye gereza, lakini wanahakikisha wamekokea nguzo kulia na kushoto, usiweze kusogea.
Nguzo inawezekana ikawa ni uchumi, nguzo inawezekana ikawa ni ndoa, nguzo inawezekana ikawa ni hasara. Ni kweli una nguvu za Mungu. Samson nywele ziliota, nguvu akawa nazo, lakini walimwambia hakikisha ukitoka kwenye gereza, mkimtoa Samson kwenye gereza, kushoto kuna nguzo ya kushoto na kulia kwake kuna nguzo nyingine, asitoke nje ya hizo nguzo. Nguzo yako ni nini ambayo ukifikiria unaona kabisa katika hii nguzo nikiweza kuiangusha aibu yangu imetoka? Nguzo yako ni nini? Unasema Baba, ukiweza kunisaidia nikaangusha hii nguzo, utukufu wako ni mkubwa. Yes, sipo kama wengine kwenye familia yangu, lakini kuna kitu kimenizuia. Samson wakamwekea nguzo mbili ili asitoke mbali ya hizo nguzo. Ila ninapenda kitu kimoja. Samson akamwambia yule kijana, katika nguzo alizoniwekea, emu nipelekee kwenye hizo nguzo niweze kuzipapasa papasa. Nataka nifanye analysis. Hizi nguvu za giza zinazoninyemelea na kuniumiza zina nguvu kiasi gani? Hili tatizo ambalo linanisonga songa, je, ni tatizo kubwa kuliko Mungu wangu? Samson apapasa zile nguzo, anajaribu kuziangalia hizi nguzo na agano ambalo Mungu ameliweka ndani yangu, kipi ni kikubwa? Kuna muda unatakiwa uziangalie nguvu za giza, unazipapasa papasa kama Samson, alafu unasema hizi nguvu za giza ni kijini mahaba tu hiki, hakiwezi kushindana na damu ya Yesu na jina la Yesu. Kuna muda unatakiwa upapase nguzo ambazo ziko kwenye maisha yako, unapapasa kulia na kushoto, alafu unasema ah, kumbe ni aka kaya kapepo ka usingizi, hakawezi kushindana na jina la Yesu. Samson kabla hajaangusha nguzo, alizipima nguzo kwanza kwa mikono yake. Alafu akajua kabisa hata kama nywele zangu hazijafika kuwa rasta za vishungi, lakini kuna fidodido kichwani mwangu zinatosha. Hata kama nguvu ya giza ambayo umeiona, lakini ukajua nguvu ambayo unayo kidogo ya Mungu bado ina uwezo wa kuidefeat hiyo nguvu ya giza ambayo imekaa. Ulimwengu wa roho unamhitaji mtu mwenye imani na anayejua, sio mtu mwenye nguvu. I'm telling you. Yaani nguvu ambayo inakusumbua na kuleta aibu, ukiweza kujua kwamba kwa nguvu yako kidogo unayojua jina la Yesu na mamlaka ya Yesu unaweza kuiangusha, inaanguka. Ila hata kama unalijua jina la Yesu na Biblia nzima, halafu uamini nguvu ya giza iliyopo ndani yako inaweza kuondoka na jina la Yesu, hata kama ungesoma vitabu 100 bado huwezi kuiondoa hiyo nguvu ndani yako. Kwani watumishi tunatumiaga nini? Tunaamini mamlaka ambayo iko ndani yetu. Na mimi kwa jina la Yesu ninakuambukiza hiyo mamlaka kwa lazima. Yaani kama mimi ninaamini pepo anatoka leo, wewe kwa nini usiamini hilo pepo linatoka ndani yako? Ni lazima tuweze kukubaliana. Una nguvu ndani yako? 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 Je, atatoka atoki? Bas, leo tunamtoa. Na huo ndio ushindi. Nywele za Samson. Samson hakusubiria nywele ziwe kama za dada. Samson nywele zake hata hizi ni nyingi, zilikuwa fidodido kama za kakaangu hapa Uchebe. Hizi. Alisema kwa nywele hizi zinatosha sana kuangusha hizi nguzo. Alisema agano la Mungu halijalishi ukubwa wa nywele, ila ukubwa wa imani ambao uko ndani yangu. Na sisi leo hii hatuangalii ukubwa wa jengo, ila tunaangalia ukubwa wa imani ambazo iko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukubwa wa imani yako ndani yako inaangusha kila nguzo iliyosimama kwenye maisha yako. Samson akasogelea nguzo. Alafu Samson kuna maombi akafanya. Mstari wa 20 mara hii tu. Mstari wa 28. Samson akamuita Bwana akasema, "Ee Bwana Mungu, unikumbuke Bwana Mungu." Angalia, Samson alimuita Mungu. Samson hakupambana na Wafilisti. Samson alipoenda kwenye nguzo, alienda kwenye chanzo cha kinachowapa ujeuri wa Filisti.
Samson hakupambana na aliyemtoboa macho, wala Samson hakumtafuta aliyemtoboa macho, wala Samson hakumtafuta Delila. Samson alitafuta nguzo zilizobeba ile nyumba. Ubaya wetu, tunapambana na kina Delila, tunaacha nguzo. Kwa hiyo tutamshinda Delila, lakini kuna madelila 100 wako kwenye gorofa wamekaa wanatuangalia na kutucheka. Aibu zetu hatuziondoi kwa kutafuta chanzo. Aibu zetu tunaziondoa kwa kutafuta matokeo. Unaona utofauti? Inatakiwa utafute chanzo kilicholeta aibu na sio matokeo ya aibu. Sisi tumekosa kazi, tunapambana kuonyesha bidii katika kazi, tunashindwa kuelewa kwamba kuna nguzo ya sisi kusababisha tusipate kazi kwetu. Kwa hiyo nguzo inaendelea kuwepo, tunapambana na kuongeza bidii. Tatizo la kuolewa lipo kwetu, watu hawaolewi. Sisi tunapambana na makeup, tunapambana na muonekano, tunapambana na kuonekana, tukidhani wanaume watavutiwa na sisi kuonekana. Tunashindwa kuelewa tatizo la kuto kuolewa lilianza mpaka kwa bibi wa bibi yangu. Kuna nguzo iliyosimama na wako juu wanatucheka. Lakini ungejua kwamba tatizo langu, aibu yangu, kuna nguzo natakiwa niidondoshe, kuna aina ya maombi ungebadilisha. Leo ninakufundisha namna ambavyo utaenda kuomba. Usiombe kina Delila wafe. Usiombe waliotoboa macho wafe. Usiombe waliokusababishia hiyo aibu ili na wao waaibike. Omba nguzo ianguke. Ukiomba nguzo ianguke, haijalishi wako wangapi, wataanguka wote. Ila usipoomba nguzo ianguke, Delila atakufa, lakini kina Delila 100 watakuwepo na kucheka kila siku. Hatuombi kina Delila watucheke, ila tunaomba nguzo inayosababisha kuwapa jeuri kina Delila ianguke, wasitucheke tena. Biblia yangu inaniambia mstari 28, akamwambia, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipizia kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Angalia, anamwambia Mungu unikumbuke. Manake anaomba rehema. Anamwambia Mungu, kuna uhalali walichukua. Mungu, kuna kitu nilikifanya kosa ambalo lilisababisha Delila nikate nywele. Baba, umenisahau kwa sababu nilitenda makosa. Baba, umenisahau kwa sababu nimeenda kinyume na mapenzi yako. Leo hii Baba, unikumbuke kidogo tu, unikumbuke kwa sababu ya hii aibu inayonitesa ya mimi kuwa kipofu. Baba, mimi mwanao ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba unikumbuke tena. Tunapoitia damu ya Yesu, tunapoomba maombi ya rehema kama leo tutakapoomba, tunachokisababisha ni kujipatanisha sisi na Mungu na kumwambia Mungu, vita yangu ni vita yako, aibu yangu ni aibu yako. Baba, hata kama nimefanya michezo yote, hata kama nimekosea, hata kama wazazi wangu walikosea wakaniingiza, hata kama mimi niliingizwa kwa kupenda, niliingizwa na mpenzi wangu alinipeleka kwa waganga, hata kama mimi chochote kilichofanyika ambacho kiliondoa uhalali wa Mungu kwako, unamwambia Mungu, kumbuka agano la damu ya mwana wako, najipatanisha tena mimi na wewe. Alafu Mungu, aibu yangu ni aibu yako. Kwa sababu ya aibu ya kukosa mtoto na kuchekwa, Baba, likumbuke tumbo langu. Unaona aina ya maombi hiyo? Unajipatanisha kwanza wewe na Mungu. Usipeleke malalamiko, peleka hoja. Mwambie Mungu, ni mimi hii aibu, macho nimetobolewa mimi, hawajatobolewa wao. Ila Baba, kuna uhalali upo. Baba, kwa damu yako futa. Najipatanisha kwanza na wewe. Alafu Mungu, nikumbuke kidogo tu leo kwa nguvu zako, uniguse. Hatuhitaji kuwa na maombi marefu, ila tunahitaji kuwa na maombi yenye nguvu yatakayoleta mabadiliko kwenye maisha yetu.
Hatutakuwa na macho, lakini kuna Wafilisti watadondoka. Kuna nguzo zitadondoka. Na nguzo, Biblia inaniambia waliokufa kwa sababu Samson aliangusha nguzo mbili walikuwa ni wengi kipindi ana macho kuliko, walikuwa ni wengi kuliko kipindi ana macho. Yaani manake kipindi hana aibu matokeo yake yalikuwa madogo kuliko kipindi alichokuwa na aibu akamuita Mungu. Ninachokisema ni hiki, aibu yako unadhani kwamba watu wengi wanaijua. Aibu yako inadhani imekusababishia umekosa amani, umekosa furaha, umekosa kukubaliwa, umekosa kuitwa, umekosa kuonekana una heshima. Lakini nikwambie, Mungu anarejesha, alafu mrejesho wako atakaorejesha baada ya maombi ya leo, Mungu atakuketisha sehemu ambapo heshima yako itakuwa kubwa kuliko ambavyo ishakuwa hapo mwanzo. Mungu akimwangalia Samson kabla hajatobolewa macho na Mungu akimwangalia Samson baada ya kutobolewa macho, Mungu anakuwa proud na Samson aliyekuwa ametobolewa macho kuliko Samson ambaye alikuwa hajatobolewa macho. Sijui kama unanielewa. Biblia inasema Wafilisti waliokufa kipindi Samson ametobolewa macho na kuangusha nguzo walikuwa ni wengi kuliko Wafilisti ambao aliwaua kipindi ana macho. Manake nini? Manake ni hii, matokeo aliyoyapata kipindi hana aibu yalikuwa ni madogo kuliko matokeo aliyoyapata kipindi ana aibu. Mtoto wako utakayejifungua atakuwa ni mtoto bora kuliko watoto wao wote. Kazi yako utakayoipata na utakayoifanya itakuwa bora kuliko kazi zao za miaka yote. Biashara yako utakayoenda kuifanya na kuiendeleza baada ya maombi haya itakuwa bora mara mia kuliko biashara zao. Levo yako ya kiroho na kumjua Mungu itakuwa maradufu kuliko wao. Acha wakucheke waseme una nguvu nyingi za giza, kwa sababu ndivyo utakavyopata nguvu nyingi za Mungu. Acha wakucheke waseme ni mlokole aliyefilisika asiyekuwa na maana, kwa sababu utatengeneza faida nyingi. Mungu anasubiria aibu zetu zifike kwa Wafilisti. Kuna level Wafilisti wanatafutwa. Kuna level Wafilisti wanatafutwa kila sehemu, watucheke sana, watudharau sana, ili Mungu ajiinulie utukufu. Kuna muda nawaambiaga wenzangu, wacha wanicheke waseme yule aliyefilisika, yule asiyefanya kazi ameacha kazi, yule ambaye hana biashara, yule ambaye ameamua kumkimbilia Mungu wake. Nasema acheni mfanye, kwa sababu wakati nyinyi mmelala kuna kitu nakitengenezaga. Wakati leo Jumatano hii watu wamekaa kwenye viti virefu, wanafurahia, wanakucheka, wanakusema, hawajui kuna siri unaitengeneza katika ulimwengu wa roho. Hawajui kuna kitu unakiumba katika ulimwengu wa roho. Hawajui kuna mazingira unayabadilisha leo katika ulimwengu wa roho. Hawajui kuna hatima unazibadilisha leo katika ulimwengu wa roho. Hausemi na wao, unasema na Mungu. Hausemi na Wafilisti, ila unasema na Mungu. Katika kile chumba chako kidogo unasema, Mungu, jioni ya leo, jioni ya leo utakapopita usiniache. Jioni ya leo utakapoondoa watu kwenye magereza usiniache. Jioni ya leo utakapokausha watu damu usiniache. Jioni ya leo utakapoondoa wale watoto wa watu wengine na watoto wangu waondoe. Kuna namna Mungu leo, jioni ya leo, anafanya turn around kwenye maisha yetu. Anafanya turn around kwenye maisha yetu. Aibu ni mwisho. Siku encourage, ila ninakuambia tuombe pamoja. Sipo tayari kuomba na mtu asiyeomba, niko tayari kuomba na shujaa anayeamini kinachoenda kutokea. Kwa sababu katika kuomba nguvu zake zinashuka. I'm telling you, sasa hivi nguvu zake zipo, zinasubiri tumwambie Baba fanya, afanye. Wapo ambao watafungua mioyo ndani ya katika kuabudu tu, Mungu atawagusa. Wapo watakaofungua moyo. Tukianza kuomba, hatujaanza kukemea, kuomba tu rehema, Mungu anawafungua. Na watu ambao tukifika mwisho kuzitia nguvu zake, lazima hayo magereza yaachie. Lazima magereza yaachie. Kwa sababu yani hatuwezi kupoteza muda wote.
Na hii series Mungu akaileta, alafu tuachwe na aibu zetu kama zilivyo. Haiwezekani. Haiwezekani. Samson akasema, Mungu, mara hii tu niondolee aibu kwa ajili ya macho yangu. Mara hii moja. Samson hakufunga. Samson hakuomba masaa 9 kwa sababu alikuwa amezungukwa na aibu. Alizungukwa na maadui. Alihitaji neno moja la sekunde moja kubadilisha atmosphere. Hahitaji kuomba sana ili Mungu mshawishi akusikie, ila unahitaji kuomba kwa dakika moja kwa maombi ya maanisho, alafu Mungu akusikie. Kuna nguzo kwenye maisha yetu leo lazima zidondoke. Una nguzo ukikaa unajua hii ni nguzo ambayo ndio inasababisha hii aibu. Useme leo lazima hii nguzo niangushe. Nitaipapasa na kuishika. Either nianguke mimi au niangushe hiyo nguzo, lakini leo lazima hiyo nguzo ianguke. Nguzo mwingine inawezekana ni uchumi, nguzo mwingine ni afya, nguzo mwingine ni elimu, nguzo mwingine ni fedha, nguzo mwingine ni mahusiano. Nguzo yako ni ipi? Ipapase sasa, papasa, papasa. Papasa hiyo nguzo yako. Papasa nguzo. Papasa, unapapasa? Papasa. Angalia ukubwa wa nguzo. Alafu sema wewe nguzo, nifuatishe, wewe nguzo, leo hii unadondoka. Unadondoka kwa sababu nimekupapasa na nimekuona hauna nguvu kuliko nguvu iliyo ndani yangu. Simama kwa miguu yako. Praise team, naomba. Wangapi tuko tayari kuomba? Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Yaani I'm telling you, wewe meditate alafu omba. Utaona kitu ambacho leo Mungu anakifanya. Maombi ya leo hatujawahi kuyafanya kuanzia tumeanza huduma. I'm telling you. Hatujawahi kuyafanya. Ni maombi mafupi lakini yatakuwa yana nguvu kwa sababu tumeijua siri. Ukijua siri, huhitaji kumtafuta adui alipo. Unamuona adui na kumpiga. Leo tumeijua siri ya kuangusha nguzo. Tumejua siri ya aibu yetu inaweza ikaja kuwa matokeo yetu. Tupelekeni kwenye worship, karibu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu, damu ya ukombozi, damu ya ushindi wa damu ya Yesu, damu yake Bwana, usafisha kabisa, fisha kabisa. Hiyo damu ya Yesu, damu ya ukombozi, kasata, damu ya Yesu, damu, damu yake Bwana, damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu, sata ya usafisha damu, safisha kabisa na nguvu za shetani, za shetani zimeshinda, na nguvu za shetani, za shetani zimesheke sata ya manda, na nguvu Za shetani, za shetani rekesata. Asifiwe Mwokozi yekesata. Asifiwe Mwokozi yakasata. Na nguvu za mapepo zote, za mapepo zime, na nguvu za mapepo yote, za mapepo zimeshata. Na nguvu za mapepo yoko sata ya manda, za mapepo zimeshindwa ya masata. Asifiwe Mwokozi yeko sata. Asifiwe Mwokozi, asifiwe Mwokozi. Na nguvu za mapepo yopose, za mapepo zimeshindwa ya makasata. Na nguvu za mapepo, na nguvu za mapepo zime kwa damu ya Yesu. Na nguvu za mapepo, za mapepo zimeshindwa kwa damu ya Yesu. Asifiwe Mwokozi, asifiwe Mwokozi, asifiwe Mwokozi. Yekesata. Na nguvu za wachawi wote, nguvu za wachawi hazina mamlaka yote.
Yes.
Na nguvu za wachawi woko Yesu, za wachawi wote keset. Na nguvu za wachawi wote, na nguvu za wachawi, na nguvu za wachawi, na nguvu za wachawi. Asifiwe Mwokozi Yesu, asifiwe Mwokozi, asifiwe Mwokozi. Na nguvu za shetani zote yebokosata zimeshindwa. Na nguvu yebosete manda, na nguvu za shetani, na nguvu za shetani yekesete manda, na nguvu za mapepo kosete ya manda yekese yekese. Asifiwe Mwokozi yebosa, asifiwe Mwokozi, asifiwe Mwokozi. Na nguvu za mapepo yote, za mapepo na nguvu za mapepo
Fuatisha hii sala nitakayoenda kukuongoza. Samson walipata uhalali kwa sababu walikuwa na nywele zake. Kuna uhalali umepelekea milango ikafunguliwa na aibu zikaingia kwetu. Leo kwa damu ya mwana wake tunaenda kufuta huo uhalali wa aina yoyote ile. Tunafuta uhalali ili agano lake lirudi tena upya kwetu, ili tutakapoalika nguvu zake anashuka, kwa sababu hakuna uhalali mwingine wanaoshikilia. Sema Bwana Yesu, kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa hii siri ambayo nimeitambua siku ya leo. Asante kwa kufungua ufahamu wangu, na leo nimejua kuna mlango walitumia na wakapata uhalali wa kuniletea aibu katika maisha yangu, katika maisha yangu. Hiyo aibu imefuatilia vizazi na vizazi, kwa sababu kuna mlango ulifunguliwa Wakawa na uhalali. Jioni ya leo nimetambua na kujua niliingizwa kwa sababu ya uhalali wanaoshikilia. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu iliyomwagika mara moja, ninaitia sasa kwenye kila uhalali wanaousimamia kunitesa, kuniogopesha, kunipeleka kule wanapotaka wao. Ila leo hii kwa thamani ya damu yako iliyomwagika mara moja, sio tu kuondoa dhambi, ila kufuta kila uhalali unaosimama, kila uhalali wanaoshikilia. Baba, jioni ya leo ile damu yako ikafute kila hatia inayosimama na kupiga kelele mbele zako na kusema, huyu ni wa kwetu, hawezi kutoka. Huyu ni wa kwetu, tuna uhalali naye. Huyu ni wa kwetu, tulikabidhiwa. Huyu ni wa kwetu, atatufanikisha, atatuongoza, atatupeleka pale tunapotaka sisi. Sema, kwa damu ya Yesu ninafuta kila uhalali wanaonishikilia nao, wanaonishikilia nao, wanaonishikilia nao. Ninaufuta huo uhalali. Kama ni nywele walichukua hizo nywele, ninaziachilia damu ya Yesu. Kule walipo, kule waliposhikilia, damu ya Yesu ifuate, ikomboe hizo nywele, hizo nywele walizonikata kipindi nazaliwa, katika ndoto, mazingira yoyote, hizo nywele ninazikomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nywele popote ilipo, nywele yangu niliyozaliwa nayo, nywele yangu inayotoka kwenye mwili wangu, huo uhalali wanaoshikilia kama walivyoshikilia wa Samson, leo hii kwa damu ya Yesu ninafuta uhalali, ninafuta uhalali, uhalali wa nywele ninaufuta kwa damu ya Yesu. Kucha walizochukua wanarudisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vitovu walivyochukua kipindi nazaliwa, kile kitovu kule kilipo kipige kelele, kipige kelele, kipige kelele. Chochote mlichoshikilia kuhusiana na kitovu changu, mkapata connection ya kuniingia na kuleta hizo aibu, jioni ya leo hiyo damu ifuatilie hiko kitovu kule kilipo, kama kimechimbiwa chini au wamekiweka sehemu kwenye miti, kwenye nyumba, kwenye vizingiti, popote kitovu changu walipokichukua, ninakikomboa sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ngozi yangu ya sehemu yoyote katika mwili wangu mliouchukua na kuficha na kuwa na uhalali nao, mnanifuatilia popote ninapokwenda, mnafuatilia chochote ninachokifanya, kwa sababu mna sehemu ya ngozi ya mwili wangu. Leo hii hilo agano la kipepo ninalivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uhalali wowote upande wa mama yangu kule ninapotokea, taja jina la upande wa mama yako, taja tena, taja mara tatu. Upande wa mamangu, Upande wa Eli Tarimo, upande wa Eli Tarimo, upande wa Eli Tarimo. Sema kwa damu ya Yesu, kila uhalali upande wa mama yangu unaofuatilia kizazi cha mama yangu, leo hii kwa damu ya mwana wako ninavunja huo uhalali unaonifuatilia upande wa mama. Mimi sio wa kwenu, mimi nimekombolewa kwa damu ya thamani inayopiga kelele jioni ya leo na kuondoa huo uhalali. Ninaufuta huo uhalali, ninaufuta huo uhalali, ninaufuta huo uhalali kwa damu ya Yesu. Sema upande wa baba yangu. Taja upande wa baba yako, ukoo mara tatu. Upande wa Benjamin Kehogo, upande wa Benjamin Kehogo, upande wa Benjamin Kehogo. Sema kwa damu ya Yesu ninafuta kila uhalali uliosimama na unaofuatilia upande wa baba yangu, kuanzia kizazi cha 4, kizazi cha 3, kizazi cha 2, kizazi cha kwanza na hapa nilipo. Kila uhalali unaofuatilia damu ya upande wa baba yangu, leo hii kwa damu ya Yesu ninavunja hayo mahusiano, ninavunja hayo mahusiano, ninavunja hayo mahusiano. Hamna uhalali tena, hamna uhalali tena wa kunifuatilia. Kuanzia sasa, damu ya mwana kondoo ndiyo inayonena mema, ndiyo inayonena mema, ndiyo inayonena mema, ndiyo inayonisafisha, ndiyo inayonivusha, ndiyo inayonichomoa, ndiyo inayonichomoa, ndiyo inayonichomoa, ndiyo inayonitoa, ndiyo inayonitoa, ndiyo inayonitoa kwenye huo uhalali, kwenye hiyo shida, kwenye hayo matatizo, kwenye hizo mila, kwenye hizo desturi. Hiyo damu ya Yesu inanitoa sasa, inanitoa sasa, inanitoa sasa. Nakupa dakika 3. Itia hiyo damu, itia hiyo damu kwenye maisha yako. Ita damu tu, ita damu tu. Bado hatujaanza kulitumia jina la Yesu. Ita damu tu, ita damu tu. Inenee, iseme nena kwangu mema damu. E damu, nena kwangu mema. E damu, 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 nena kwangu mema. Niondoe kwenye hivi vizingiti. Isemeshe hiyo damu, isemeshe hiyo damu, hiyo damu inayonena mema, hiyo damu inayolia, hiyo damu inayokulilia. Kama damu ya Habili iliweza kulia, damu ya Yesu inakulilia kila siku. Emu itie, iruhusu ipite, iruhusu ipite. Usiseme nimeitia siku nyingi, usiseme nimeitia jana na juzi, ila leo ni damu nyingine. Leo inasafisha kwa upya, leo inakuondoa kwa upya, leo inakufungua kwa upya. Oh, yatarama kesheterede japatara baba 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 baba. Damu ya Yesu isafishe, damu ya Yesu initoe, damu ya Yesu initoe, damu ya Yesu initoe, damu ya Yesu initoe, damu ya Yesu initoe. Ile thamani ya damu, ile thamani ya damu ndio hiyo ninaitia sasa, ndio hiyo naitia sasa. Ifike ikomboe, ifike ifute, ifike ifute, ifike ifute. Kule kijijini kwetu, kule ninapotokea, hiyo damu ifute, hiyo damu ifute, hiyo damu ifute, hiyo damu ifute, hiyo damu ifute. Napeleka kwenye chanzo, kile chanzo kinachonishikilia, kile chanzo kinachopata uhalali. Hiyo damu inaiachilia, hiyo damu inaiachilia, hiyo damu inaiachilia, iweze kufika, iweze kufika, iweze kufika, iweze kufika. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mlango uliofunguliwa na ukapata uhalali, huo mlango Kuniletea aibu, kuniletea fedhea, kusababisha nichekwe, kusababisha nidharauliwe, kwa sababu huo mlango ulifunguliwa. Jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mlango ulioleta aibu kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, ninaufunga sasa, ninaufunga sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafunga huo mlango, ninafunga huo mlango. Hautafunguliwa tena, hautafunguliwa tena. Na nyinyi wasimamizi mnaosubiri au kusababisha kila mlango ufunguliwe na kuweza kuingia, ninawasemesha nyinyi wasimamizi, ninawasemesha nyinyi wasimamizi, ninawasemesha nyinyi wasimamizi, ninawasemesha nyinyi wasimamizi kwa jina la Yesu. Ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia mwili wangu, achia hatima yangu, achia kazi yangu, achia biashara yangu, achia ndoa yangu, achia mahusiano yangu, achia shughuli yangu, achia watoto wangu, achia mume wangu, achia mke wangu, achia kila ninachomiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakufukuza, ninakuona, ondoka sasa, achia. Ninakupa dakika zingine tatu. Fukuza, fukuza, fukuza. Kuwa na hasira nao wasimamizi, kuwa na hasira nao wasimamizi wanaoleta mateso, wanaoleta aibu, wanaoleta changamoto. Fukuza, wafukuze kwa jina la Yesu, wafukuze kwa jina la Yesu. Rapa pa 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 pa. Nyinyi wasimamizi, nyinyi wasimamizi, mnanisikia? Nyinyi wasimamizi, mnanisikia? Nyinyi mnaoleta aibu, nyinyi mnaoleta aibu, nyinyi mnaoleta aibu, nyinyi mnaoleta aibu, aibu kwenye familia yangu, umaskini kwenye familia yangu, ni nyinyi wasimamizi, ni nyinyi wasimamizi mnaoharibu ndoa yangu, mnaoleta aibu kwenye ndoa yangu, ni nyinyi wasimamizi. Haya, kwa jina la Yesu, mnaachia, mnaachia. Hamna nguvu, hamna mamlaka, hamwezi, hamwezi, hamwezi. Mnaachia, muda wenu umefika. Mnaachia, muda wenu umefika. Mnaachia, muda wenu umefika. Mnaachia, muda wenu umefika. Kwenye matumbo mlipokaa, mnaharibu huo uzao. Mnaachia huo uzao, mnaachia huo uzao. Kwenye ufahamu mlipokaa, mnaachia, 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 mnaachia. Hebu isemeshe ile nguzo iliyosimama. Sema kwa jina la Yesu, kila nguzo ambayo ni chanzo cha kudharauliwa kwangu, aidha ikae upande wa kulia ama upande wa kushoto, aidha upande wa baba yangu au upande wa mama yangu, leo hii hizo nguzo zinadondoka, zinadondoka. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila nguzo dondoka sasa, dondoka sasa, dondoka sasa. Hebu angusha hizo nguzo, angusha hizo nguzo. Kuwa na hasira na hizo nguzo zinazosimama. Tunagusa kwenye iko chanzo, tunagusa kwenye hiyo chanzo ya kwenye hizo nguzo. Hizo nguzo zianguke, hizo nguzo zianguke, hizo nguzo zianguke, hizo nguzo zianguke. Angusha, angusha, angusha. Yes, zinaanguka, zinaanguka, zinaanguka. Baada ya dakika moja zinaanguka.
Zinaanguka. Zinaanguka. Zinaanguka. Zinaanguka. Zinaanguka. Tuna dakika moja, tuna dakika moja. Tuna dakika moja. Kwa jina la Yesu. Tumeshaomba na mbingu zimesikia. Ni wakati sasa wa mbingu kuachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ili zitutoe. Ili zitutoe. Leo tunadili na nguzo ambazo ni chanzo. Lazima zianguke. Funga macho yako, nyosha mikono yako juu. Roho Mtakatifu, asante. Asante. Kaa kimya tu. Roho Mtakatifu, asante kwa kile unachoenda kukifanya sasa. Weka kimya, nyosha tu mikono yako, fungua moyo wako. Umeshaomba, amekusikia. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu, muda wako ndio huu. Wakati wako uliokubalika ni sasa. Sio baadaye, sio kesho. Baba, wamekaa kwenye aibu kwa muda mrefu. Wamekaa kwenye aibu inawala maisha yao. Wana nguvu zako lakini macho yametobolewa. Wana nguvu zako, uzao umezuiliwa. Wana nguvu zako, ndoa imeharibika. Wana nguvu zako, utumishi umepigwa. Wana nguvu zako, uchumi umepigwa. Wana nguvu zako lakini familia imesambaratishwa. Wana nguvu zako lakini jini Maimuna anamtesa. Wana nguvu zako, mizimu inawatesa. Hiyo aibu iliyokaa leo, leo Roho Mtakatifu uwachomoe, uwachomoe. Na ninakualika kuanzia kwenye utosi wao mpaka kwenye nyayo zao. Baba, Roho Mtakatifu wako ashuke kama moto, ashuke apite kama moto ndani yao. Wamekaa kimya ili wewe uweze kupita. Yes. Pita Baba. Pita Roho Mtakatifu. Pita. Pita. Naanza na wale ambao yes. Yes. Wahudumu. Yes, ndio huo unapita. Ndio huo unapita. Wale ambao nguzo yao ni uchumi. Uchumi umepigwa. Wale ambao wanatakiwa wasimamishwe kwenye eneo la uchumi. Aibu imekaa kwenye hela, fedha. Chochote anachokifanya hasara. Chochote anachokifanya ni hasara. Chochote anachokifanya ni hasara. Ndipo mlipoweka aibu yenu. Ndipo mmeweka aibu. Hiyo mikono isitulie. Yes.
Umewachia wawe na utumishi, lakini umepiga pesa zao. Umewachia waje kanisani, ila biashara zao umefilisi. Ndo hao ninaanza nao, nguzo katika uchumi wao. Anaweka mtaji, unakula. Anaweka mtaji, unakula. Anaweka mtaji, unakula. Hakuna anachokifanya kinatoa matokeo. Hakuna anachokifanya kinaleta matokeo. Hao ulioshika uchumi wao, hiyo mikono inatakiwa ipokee baraka. Wewe unayekula, wewe unayekula, wala aibu kwenye hiyo mikono, wala aibu kwenye hiyo mikono. Yes, huo moto unapita, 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 unapita huo moto. Yes, aibu kwenye uchumi. Nyinyi wote, nyinyi wafamizi mlioingia na kuleta hizo aibu, hamtakaa. Leo ni mwisho wenu. Leo ni mwisho wenu. Yes, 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 yes. Yes. Ile nguzo iliyosimamishwa kwenye uzao wa kila mwanamke, wale ambao watoto wao hawashikiki, umeharibu uzao wa huyo mama. Amepata watoto, lakini watoto wake hakuna wanachofanya kinatokea. Hiyo aibu iliyokaa kwenye hao watoto, wengine hawapo nyumbani, wengine ni wavuta bangi, wengine wanaishi maisha ya ajabu. Kila mwanamke aliyetoa watoto, ila umeleta aibu kwa watoto wake, umeleta aibu kwa huyo mwanamke. Yes. Yes. Aibu uliokaa katika hilo tumbo. Roho Mtakatifu, pita, pita, pita. Pita kwenye hayo matumbo. Kwenye hayo matumbo. Kwenye hayo matumbo. Kwenye hayo matumbo, hawa watoto, hawa watoto, watoto. Hawa watoto hatujaanza kukemea. Hawa watoto na wengine wamekumbwa kwenye huo mkumbo wako hapa ni watoto, lakini hakuna wanachokifanya kinaleta matokeo. Ni kwa sababu nguzo ya watoto ilipigwa. Ni kwa sababu nguzo ya huyo mzee ilipigwa. Watoto wake wapate aibu. Watoto wake wasilete chochote. Watoto wake wasitoe chochote. Yes. Wale ambao wako kwenye ndoa, zile ndoa ambazo ni matatizo kila kukicha, waliomba kuolewa na kuoa, ila aibu imeingia kwenye hiyo ndoa. Hakuna amani. Hakuna amani kwenye hiyo ndoa, kwa sababu kuna mlango ulifunguliwa. Kuna mlango ulifunguliwa. Baba hana amani na mama. Anasema ni bora afe au aondoke niwe mke mwingine. Ni kwa sababu tu nina agano la ndoa, lakini imeshakufa. Lakini nyuma yake sio wao. Nyuma yake kuna kina Delila waliokaa. Yes, hizo ndoa. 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 Wale mabinti ambao unawatesa kwenye mahusiano wanatamani kuingia kwenye ndoa, lakini umeleta aibu kila siku. Inafikia hatua ya kutolewa mahali, wanaondolewa. Wanatakiwa waingie kwenye ndoa, lakini unaleta aibu. Wengine wamekata tamaa. Ni kwa sababu ya nyinyi mpo nyuma yao.
Kila binti alikaa hapa, aliingia katika hii madhabahu leo, hiyo aibu inahusiana na ndoa iachie. Hiyo aibu, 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 aibu. Na wale wavulana, yes,
Yes. Naona kama watu wana mikono ya dhahabu lakini wamevaa nguo kuukuu. Wakati mtumishi wa Mungu anaomba, namuuliza Roho Mtakatifu ni nini? Ananiambia kuna watu ambao wameumbiwa utajiri na heshima. Hao watu wameumbiwa utajiri na heshima, lakini wanaokota jalalani. Wewe tulia, Roho Mtakatifu atapita. Hao watu nchi inawasubiria. Hao watu familia zao zinawasubiria. Ni vinara wa familia. Wewe subiri, Roho Mtakatifu anapita. Na hao watu wanasikia ndani yao kuugua. Hao watu ndani yao wanasikia kuugua. Huyo Roho Mtakatifu anapita. Roho Mtakatifu anapita. Roho Mtakatifu anapita. Wale wakuu, wale vinara, wale vinara, wale vinara, wale vinara, wale vinara, wale vinara wa familia, wale vinara wa familia, wale vinara, wale ambao nchi inawasubiria, lakini hata kuweka akiba hawezi, hata kujenga hawezi, hata kununua viwanja hawezi. Ndao, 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 ndao. Moja baada mwingine, moja baada mwingine, moja baada mwingine, moja baada mwingine. Yes, yes, yes. Naona moto unapita, naona moto unapita, naona moto unapita, naona moto unapita, naona moto unapita. Yes, yes, yes. Radakayada, radakayada, radakayada. Naona moto unapita, naona moto unapita. Ndio hao wanaokota jalalani, ndio hao wanaokota jalalani. Hajaumbiwa umaskini, hawajaumbiwa vitu vidogo. Hao wakuu, hao wakuu, popote walipo, wale ambao nchi inawasubiria, popote walipo, popote walipo, popote walipo, wale waliobeba maono makubwa, wale waliobeba maono makubwa. Naona moto unazidi kutanda, naona moto unazidi kutanda, naona moto unazidi kutanda. Hawezi kuvumilia, wengine wanashindwa kusimama. Era baba baba baba, era baba baba baba, raba baba baba baba. Yes, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Fire, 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 fire. Come out, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Hao waliotengenezewa aibu, hao waliotengenezewa aibu, hao waliotengenezewa aibu, popote walipo, come out, come out, come out. Hao wanaodharaulika popote walipo, hao waliokandamizwa popote walipo, hao waliokosa kibali popote walipo, hao wakuu, moja baada mwingine, moja baada mwingine, moja baada mwingine, moja baada mwingine.
Sema kwa jina la Yesu, kila shimo walilonichimbia na kuniweka na kunifukia, jioni ya leo ninatoka kwenye hilo shimo, ninatoka kwenye hilo shimo, ninatoka kwenye hilo shimo. Kaa kimya. Kila shimo, kila shimo, kila shimo, kila shimo, kila shimo walilomweka, hilo shimo walilomweka, hilo shimo walilomweka, hilo shimo walilomfukia, hilo shimo walilomfukia, hilo shimo walilomfukia, hilo shimo ambalo juu yake wameweka huo mfuniko. Haya, ninauondoa huo mfuniko, ninauondoa huo mfuniko, ninauondoa huo mfuniko. Haya, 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 haya. Hiyo nguvu ya giza, wewe nguvu ya giza uliyemshikilia huko shimoni, uliyemshikilia huko shimoni, uliyemshikilia huko shimoni, hilo shimo, hilo shimo, hilo shimo, hilo shimo, hilo shimo linachia, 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 linachia. Wote walioweka kwenye haya mashimo, wote walioweka kwenye haya mashimo, mashimo ya aibu, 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 wanachia, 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 wanachia. Achia, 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 achia. Yes, yes, yes. Hilo shimo, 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 Hilo shimo ya aibu ya ndoa, hilo shimo aibu ya ndoa, hilo shimo aibu ya ndoa, hilo shimo aibu ya ndoa. Mnachia, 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 mnachia. Nyie mlomshikilia huko shimoni, nyie mlomshikilia huko shimoni, mnasema huo uchumi wake, huo uchumi wake hauwezi kutoka, hauwezi kutoka, hauwezi kutoka, hauwezi kutoka. Hilo shimo, hilo shimo, hilo shimo, hilo shimo la aibu. Anapanda hilo shimo, anatoka kwenye hilo shimo, anatoka kwenye hilo shimo, anatoka kwenye hilo shimo, anatoka kwenye hilo shimo. Yes, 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 yes. Wale walioshikiliwa hatua zao zisisogee. Kila anachokifanya hakiendi, kila anachosogea hakiendi. Ni wewe nyoka uliyekaa kwenye huo mguu, ni wewe nyoka uliyeviringisha utayari wake. Haya, kwenye ulimwengu wa roho, wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, naponda iko kichwa, naponda iko kichwa, naponda iko kichwa, naponda iko kichwa. Achia huo tayari, achia huo tayari, achia huo tayari, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe joka, ilo joka, ilo joka, popote ulipo joka, popote ulipo joka, popote ulipo joka, kwenye matumbo kina mama, kwenye matumbo kina mama, joka unapigwa, joka unapigwa, joka unapigwa, joka unapigwa, joka la ukoo, popote ulipo, pigwa, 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 fire, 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 fire. Ilo joka la ukoo, ewe joka la ukoo, ewe joka la ukoo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, unapigwa. Achia wa uchumi, achia wa uchumi, achia wa uchumi, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kila mzimu uliosimama, nyie mnaosema hawa ni wa ukoo wetu, hawa ni wa ukoo wetu, hawawezi kusogea kwenye hilo eneo, hawawezi kutoka kwenye hiyo aibu. Tumeweka sisi hizo aibu. Haya, nazungumza na mizimu upande wa baba, ile mizimu iliyopewa uhalali. Kwenye ule mti mlifanya ibada zenu, kwenye ile nyumba mliweka vitu vyenu. Wewe mzimu, wewe mzimu, wewe mzimu, wewe babu, wewe babu, wewe babu, unanisikia? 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 Unaachia, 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 unaachia. Wewe bibi, wewe bibi, ulekaa, ulekaa, ulekaa kwa watoto, ulekaa kwa watoto. Haya, unaachia, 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 unaachia. Yes, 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 yes. Huo moto unawafikia, huo moto unawafikia. Wewe babu unayesema siwezi kumwachia, siwezi kumwachia, siwezi kumwachia. Haya, muda wako umefika, muda wako umefika. Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, kwa jina la Yesu.
Hawa kina babu, hawa kina babu walioshika ndoa, hawa kina babu wanaojifunua kama spiritual husband, hawa kina babu wanaojifunua kama spiritual husband, popote walipo, popote walipo, hivyo vidole vya pete vinawaka moto, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, chomoka, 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 fire, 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 chomoka, chomoka, come out, come out, come out, come out, come out, come out, fire.
Sema kwa jina la Yesu, kila aibu iliyokuwa imekaa kuanzia sasa, hiyo aibu haiko tena, haiko tena. Nimekombolewa kwa damu yake na kwa jina la yake niko huru. Kuanzia sasa aibu haitanifuatilia tena, aibu haitanifuatilia tena, kwa jina la Yesu. Mimi ni mshindi, mimi ni shujaa kwa utukufu wake, kwa jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi.